Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho, tumewasha moto, hautazimika, mchaka mchaka mpaka kieleweke. Hapo vipi? Hapo sawa.
Vijana, yako mambo mengi tumeelezwa hapa Tanga. Jambo moja ambalo limejirudia kila eneo ni juu ya wananchi wa maeneo haya na ya maeneo mengine yanayopitia Pangani Road. Niko sawa sawa? Kwamba ujenzi wa barabara hii ya kwenda Pangani, nyumba zimevunjwa, tathmini ilifanyika, wananchi wakaandaliwa kwamba watalipwa fidia, lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu, nyumba zimevunjwa, waliolipwa fidia ni wachache sana. Wazee wametuambia hivyo, akina mama wametuambia hivyo, na hata vijana kilio chao kimekuwa ni hicho. Sasa nataka kutoa ahadi kwamba sisi ACT Wazalendo tunalibeba suala la wahanga waliobomolewa nyumba zao katika barabara ya Pangani. Kama kuna mtu amekula hela za fidia atazitapika. Mawili. La kwanza, tutatoa dira ya nchi yetu, kwa sababu ACT Wazalendo ndio tunaongoza dira ya kisiasa ya Tanzania. Tutaelewesha vizuri sana kwa nini tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba mpya. Lakini la pili, tunayo zawadi kwa Wanatanga. Tumezunguka Tanga yote, tumefanya utafiti, tumesikiliza wananchi, wametueleza kero za Tanga. Tumezungumza na wazee wa Tanga, tumezungumza na vijana wa Tanga, tumezungumza na wanawake wa Tanga. Wametueleza ukandamizaji mkubwa unaofanywa kwenye mradi wa TASAF. Tutaunguruma tarehe 23. Wazee wametueleza kero kubwa ya matibabu ya wazee, tutaunguruma tarehe 23. Tumeona juu ya ubovu wa miundombinu ya mkoa mzima wa Tanga ikiwepo hapa Tanga jiji, tutaunguruma tarehe 23. Tumeona yote, kupanda kwa gharama ya bidhaa muhimu na hali ngumu ya maisha. Tarehe 23 tutaunguruma ya Tanga na ya nchi. Tunataka tarehe 23 Tanga isimame. Asanteni sana.